Asante kwa kusubscribe. Hii ni Chief Marcel TV na leo katika Afya Check ni kusi wewe ambaye hujasubscribe basi gusa maandishi mekundu na uguse alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza basi kupata maudhui ambayo tunayapachika kila siku kupitia hapa Chief Marcel TV. Mimi jina langu naitwa Marcel Marco na pale kwenye Instagram natumia @chief_marcel_media. Bwana, leo katika Afya Check Daktari Justin Arthur ambaye ni daktari kutoka kule nchini Afrika ya Kusini ameniomba kuwagawia hii na nyinyi pia mpate maarifa na mpate kuwagawia ndugu zenu. Nikusii kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa smartphone ama simu janja, unisikilize vizuri na utege sikio lako na utazame video hii. Leo jana na kutumia simu gizani ndo swala ambalo tunaliongelea kwa siku ya leo. Pale taa zinapokuwa zimezimwa usiku, usitumie simu yako, na kusii simu yako ya mkononi usitumie gizani. Tabia ya kutumia simu muda ule wa kabla ya kulala huku taa zinapokuwa zimezimwa inaweza pelekea matatizo makubwa sana. Kwa sasa idadi ya wagonjwa kuanzia miaka 30 mpaka 40 wanatafuta matibabu makubwa kutokana na matumizi ya simu za mkononi, simu janja. Proffessor Li Li, kiongozi ya hospitali ya macho huko Singapore, amesema mionzi ya moja kwa moja kwa zaidi ya dakika 30 na kuendelea inaweza kusababisha mpangilio na mabadiliko wa seli ya macho na hivyo kusababisha saratani ya kushindwa kuona kabisa. Ama kupata saratani ya macho inamaanisha unasubiri kupoteza kuona kwa sababu utaalamu wa afya inamaanisha unasubiri kupoteza kuona kwa sababu ya utaalamu wa afya kwa sasa hautibu saratani. Hivyo ni bora tuache kutumia simu za mikononi gizani ili tujikinge. Simu za mkononi ni hatari sana kuzitumia gizani. Mwanga mweupe sana karibu na macho gizani unabadili mfumo wa seli macho na kuipelekea matatizo ya saratani ya macho. Proffessor Li Li pia ameongeza kuwa dalili ya mabadiliko wa seli ya macho mara nyingi wanazigundua watu wenye umri mkubwa, wazee. Hii ni kwa hivi sasa zinagunduliwa hata kwa vijana wadogo, hasa wenye umri wa miaka kuanzia 30 mpaka 40, na wanaongezeka kwa asilimia zaidi ya 3. Na wote hawa ni watumiaji wa simu za mikononi, smartphone kupitiliza. Hata hivyo, kutumia smartphone gizani sio sababu tu ya kupelekea kupata saratani ya macho. Pia kidogo inaweza kusababisha ugonjwa wa macho makavu, mtoto wa jicho na mwisho kupelekea kupoteza uono. Dalili za mwanzo kama vile vipele vidogo vidogo huwa zinatibiwa kwa mionzi, sindano na madawa. Madaktari bingwa wa macho 254 kutoka mahospitali, Proffessor Li Li ametoa hoja hiyo kwamba kikubwa cha muhimu ni kuwa mbali na tabia za kutumia simu gizani. Sababu za tabia hizi za kutumia simu smartphone kabla ya kulala zitakusababishia matatizo ya maisha yako yote kwa ujumla. Marafiki, ili kujiangalia sisi wenyewe na familia zetu kwamba hakuna kutumia taa endapo unatumia simu ya mkononi. Wape taarifa haraka wote watumiaji wa simu za mkononi gizani wanaweza kupoteza urahisi sana wa kuweza kuona. Jamani, mimi naitwa Chief Marcel Media, naomba unifollow pale kwenye Instagram, napatikana kama Chief Marcel Media, lakini vile vile ni kusii usubscribe. Hii ni Chief Marcel TV. Asante, bye bye. Tukutane katika wakati mwingine kwenye Afya Check.